أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Namuomba ya Rabbi awasameh na awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atubarikie katika vipato vyetu na mambo yetu yote, amali zetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi, tuna wagonjwa baina yetu na wengine hospitalini na majumbani. Ya Rabbi, tuinua mikono yetu kuwaombea. Ya Rabbi, uondolee magonjwa yao na uwape shifa na uwape subra wale wanaouguza, na ujalie ni sababu ya Rabbi kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao, kwani wewe juu ya kila jambo ya Rabbi ni muweza, wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, leo tuko ndani ya Ramadhani ya 26. Tutambue kwamba usiku unaotukabili wa leo ndio usiku wa Laila ya 27, mwezi 27, kwa maana kwamba katika kauli za wengi wanaochuoni katika kuzungumza mambo ya Lailatul Qadri, wako waliosema kwamba Ijumaa yote inaanguka kwenye witri katika kumi la mwisho ndio inakuwa Lailatul Qadr, na wako waliosema kwamba bali Lailatul Qadri iko katika mwezi 27. Na hii ndio kauli ambayo kwamba ikiwa dhakira yangu haijanikhini ni kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambayo ameitetea kwa nguvu nyingi kwa kuitolea hoja mbalimbali. Cha msingi, Lailatul Qadri, ikhwatal iman, imezungumzwa sana katika hili kumi la mwisho. La takadu tadkhulu masjidan, ukaribii kuingia msikiti wote katika hili kumi la mwisho utakuta inazungumzwa hii Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Lakini kubwa cha kuzingatia, itoshe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha sura nzima. Ndani ya sura ile hakuna kinachozungumza isipokuwa habari ya usiku huu ambao ni Suratul Qadr. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeishusha hiyo Qur'ani. Wanaochuoni wa lugha ya Kiarabu mara nyingi wanasema kwamba dhamiri yatakiwa irudi kwenye kitu ambacho kwamba kimetajwa, lakini hapa tuna dhamiri ambayo ni hii he iliyokuwa kwenye anzalnahu, lakini hakuna kilichotajwa hapa chochote katika hii, kwa sababu ndio aya ya mwanzo. Lakini wanasema kwa utukufu wa hicho kitu na kujulikana kwake na kwamba kupendwa kwake na kwamba kina utukufu mno, basi hata kutajwa kikutajwa kikarejeshewa dhamiri ambayo ni kinyume kabisa na kanuni za lugha ya Kiarabu kwa utukufu wa kile kitu yenyewe ambao ni Qur'anul Karim. Allah anasema kwamba inna anzalnahu, tumeishusha hiyo Qur'ani fi lailatul qadr, fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Itoshe aya inayofuata kwamba Allah anasema lailatul qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Sura inaendelea bado inazungumza mambo hayo hayo. Tanazzalu almalaika, wanashuka malaika. Waruhu fiha, huyu ruh ni katika malaika, lakini akatajwa peke yake ambaye ni Jibril alayhi salam. Tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim, bado yaendelea. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wanaochuoni wanasema kwenye Qur'anul Karim sura zilizoanza na inna ni sura nne tu. Inna ni sura nne tu kwenye Qur'anul Karim, na zote sura hizo nne ziko katika utukufu wa kuzungumza na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ima yazungumza umma wake au yamzungumza mwenyewe. Ya kwanza ndio hii ambayo kwamba tuko nayo, inna anzalnahu fi lailati alqadr. Ya pili ni inna a'taina kalkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Nayo hii vile vile Imekuja kuzungumza na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumsafisha koo lake baada ya kwamba walitoka baadhi ya watu kuzungumza kwamba koo lake limekatika kwa kuwa amefiliwa na watoto wake wa kiume. Wakaambiwa, bwana, nyie ndio mliokatika, lakini yeye hebu angalia leo amekatika kitu gani, ana wafuasi wangapi kwenye huu ulimwengu. Kwa ya pili ni inna ataina kalkauthar. Ya tatu ni inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, ambayo hii nayo imeshuka kama vile kuja kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe watu wako wanakukadhibisha, wewe watu wako wanakufanyia hivi. Wa idh akhadna rabbuka wa idh akhadna mithaqahum wa minka wa min nuhin. Allah anamwambia kwamba huyu Nuh naye vile vile ni katika ulul azmi minar rusul, amepata tabu. Maana ukisema ulul azmi minar rusul ni wale mitume watano ambao kwamba visanga walivyokutana nao ni vizito kuliko mitume wengine, mpaka wakaitwa ulul azmi minar rusul. Allah anamwambia mtume wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, jisubirishe na endelea kusubiri kama walivyosubiri hawa ulul azmi minar rusul. Sasa hao ulul azmi minar rusul, miongoni mwao mmoja wao ni Nuh alayhi salam. Sasa Allah anamshushia mtume wake surati Nuh ambayo inaelezea kisa cha huyu ulul azmi minar rusul kwamba huyu amepata tabu na wewe utakadhibishwa, utapata tabu. Aya iliyotaja ulul azmi minar rusul iko katika suratul Ahzab ambayo imemtaja wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka. Wa kwanza ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ni wa mwisho kutumizwa, lakini wakati wanatajwa wale ulul azmi minar rusul, wale mitume watano waliopata tabu, Allah akaanza kumtaja yeye. Wa idh akhadna minan nabiyyin, kumbuka tulipochukua kwa mitume mithaqahum, tulipochukua ahadi kwa wao. Kisha akaanza na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa minka, na kwako wewe, wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Hawa ndio ulul azmi minar rusul: Nuh, Ibrahim, Musa na Isa na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio waliopata tabu. Sasa na sura ya mwisho ambayo imeanza na inna, nayo vile vile imekuja kuelezea ufunguzi wa kufunguliwa Makkah al-Mukarrama. Allah anamwambia mtume wake, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hiyo sura zote zile zilizoanza na inna, ujue kuna jambo zito linazungumza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumletea habari nzuri. Sasa na sisi leo tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho, na tukifika jioni kwa uwezo wa Allah, usiku utakoingia leo baada ya maghrib ni usiku wa 27. Ndio usiku ambao Ibn Abbas anasema ukiichukua ile inna anzalnahu fi lailatul qadri kuanzia mwanzo ukaisoma mpaka mwisho, salamun hiya hata matla'il fajri, ile sura ina maneno 30 ndani yake, maneno 30. Yale maneno 30 ni ile inna anzalnahu fi lailati alqadri. Ukienda nayo yale ukihesabu utakutana yako 30. 30 ndio hizi idadi za masiku ya Ramadhani. Sasa anasema neno la 27 liko katika salamun hiya, lile neno hiya ndio la 27, ambao hiya hiyo maana yake ni amani huo usiku. Hiya ni huo usiku. Kwa sema hii hiya imeanguka kwenye 27, inaonyesha kwamba usiku huu uko ndani ya mwezi 27. Jitihada yake hakuishia hapo, wakasema baadhi ya wanaochuoni kwamba ukienda kuyahesabu yale maneno yaliyokuja katika ile sura inna anzalnahu fi lailatil qadr, yale maneno lailatil qadr, asema yale maneno yale yamekuja mara tatu kwenye aya ya mwanzo, inna anzalnahu fi lailati alqadr, mara ya mwanzo. Ya pili, wama adraka ma lailatu alqadr. Sehemu ya tatu, lailatul qadr. Yale maneno yale lailatul qadr kwenye hii sura yamekuja mara tatu.
Na yale maneno Lailatul Qadri ukihesabu herufi zake, anasema zile herufi, wanaochuoni wanasema ziko herufi 9. Sasa tuzihesabu kwa pamoja. Ya kwanza lam, ya pili ni ye, lai, ya tatu ni lamu, ya nne tena ni te, alafu ya tano ni alifu, alafu ya sita ni ile lam, alafu ya saba ni ile qaf, alafu ya nane ni ile dali, alafu ya tisa ni ile re. Kwa hiyo lile neno Lailatul Qadri lina herufi 9, na katika hii sura limekuja mara tatu. Ukichukua 9 ukiipiga mara tatu kwa pata ngapi? 27. Kwa hiyo hiyo ni jitihada tu. Kwa kama mtu anataka asimame na hii jitihada walielezea wanawachuoni, aminyane na usiku wa leo kwa kukesha na kufanya dhikri. Bali wakasema ukiangalia sura iliyokuwa nyuma kabla hii sura inna anzalnahu fi lailatul qadr, sura ya nyuma yake ambayo ni ya nyuma yake, yani ukitoka kwenye huku kuanzia mwanzo wa msahafu, sura ya mwanzo ni suratul Fatiha, Baqara, Imrani, Nisai, Maida, mpaka ukafika juzu amma. Ukifika juzu amma utakuta ya kwanza ni surati Naba. Sasa kabla hujafika hii suratul Qadr inna anzalnahu, sura ya nyuma yake ni sura gani? Ha? Idha zulzila. Bado atakayepata hapa itabidi tumpe zawadi inshallah. Ikra, asante. Amepata Muhammad kula Ikra. Ni Ikra. Ukitoka huku Alif Lam Mim, shuka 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 utafika Wadhuha. Ukitoka Wadhuha unaingia Lam Nashrah. Ukitoka Lam Nashrah unaingia Watini. Ukitoka Watini unaingia Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ukitoka Ikra unaingia Inna anzalnahu. Ukitoka Inna anzalnahu unaingia Lam Yakuni. Ukitoka Lam Yakuni waingia Idha zulzila, waingia Wal Adiyat, waingia Al-Qari'a, waingia Alhaakum, wa hakadha mpaka unafika mwisho. Sasa ina maana ya nyuma ya Inna anzalnahu ni sura gani? Ikra. Angalia ile aya ya mwisho ya Ikra yasema vipi? Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kama vile waambiwa ishara usiku huu watakiwa usije ukaitii nafsi yako na usujudu kwa Mola wako, waqtarib, na ukurubie kwa Mola wako. La tuti'hu wasjud, na usujudu, waqtarib, ukurubie katika kipindi gani? Inna anzalnahu fi lailati alqadr. Kwa ni usiku wa kuhuisha kwa kufanya ibada kadri ya uwezo mtu afanye, na tulisema ugawe usiku wako katika sehemu tatu: usome Qur'ani, uswali, na ngine nini, dua na dhikri kiujumla. Dua kwa wingi mtu afanye, asichezee nafasi yake kabisa. Hebu angalieni nyie, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi katika miezi ya kawaida tu. Sasa je, dhikri hii mtu akiileta kwenye mwezi wa Ramadhani na usiku kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, akisema mi'ata mara, mara 100, mara 100. Hivi nauliza, mara 100 kusema neno hili linakukalifisha muda gani? Linakuchukua muda gani? Fanya dakika ngapi? 10? Si zaidi ya 15. Fanya dakika 15. Sasa shekhe, hebu angalia kusema kitu ambacho kwamba hakikuchukui hata robo saa, lakini angalia fadhila zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazozitaja. Kwanza, mtu ni sawasawa na kuachia watumwa 10 min waladi Ismail, watumwa 10 she ashara raqaba, watumwa 10 waachia huru. Sio hivyo tu, anaandikiwa miatu hasana, hasana 100, wema 100, na unaangushiwa katika madhambi vile vile madhambi 100. Na sio hivyo tu, Mtume swalla salam anasema na anainuliwa yule mtu daraja zake hivyo hivyo, na hakuna atakayeleta kizuri kama yeye, labda mtu alete zaidi alivyoleta yeye. Katika miezi ya kawaida Sheikh, Na sio hivyo tu, na inakuwa kwako wewe ni hirzu minashaitani, ni kinga kutokamana na shaitani kwa siku yako nzima ile. Sasa yani kitu gani binadamu? Wewe angalia tu hizi dhikri baada ya swala, unamkuta mtu imamu katoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, huyo kainuka atoka, lakini unamkuta akasimama hapo nje apiga nini? Mazungumzo ya khidlan. Yani ni kwamba mtu yani ni daraja ya mwisho katika kuepushwa kuwa karibu na Allah. Sasa usiku kama huu, bwana, mambo mtu akithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akithirishe kusema maneno ya tauhidi kama haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kadri ya uwezo minyana. Na ukiwa kwenye sijida vile waswali mwenyewe uko nyumbani kwako au umejaliwa kwenda msikitini, wakati uko sijida pale, shekhe, omba omba omba, lia na omba kubwa, omba kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na omba baraka zake, na omba kuingizwa kwenye pepo. Hayo ndio ya kuminyana katika masiku kama haya. Usisahau kitu unachokikumbuka wewe kiombe, unachokikumbuka kiombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie na atuwezeshe katika ambao kwamba watakaosimama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba, na atujalie miongoni mwa watakaosamehewa madhambi yao. Allahumma amin. Turudi kwenye aya zetu. Jana tulichukua aya nambari 45 na nambari 46 ambazo zinasema: enyi mlioamini, idha laqitum fi'ata, mtapokutana na kikundi au mkenda vitani, fathbutu, mnachotakiwa mthibiti, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wanaochuoni wanasema kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja asbabu nasr, sababu za ushindi. Ili tupate ushindi ziko sababu tatu. Ya kwanza ni athabat, kuthibiti. Ya pili ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ya tatu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kisha aya ikataja sababu za kukosa ushindi. Za mwanzo hizo tulizozitaja ni za kupata ushindi: athabat, kuthibiti, dhikrullah, kumtaja Allah, na ya tatu ni taatullah wa rasuli, kumtii Allah na mtume wake. Kisha aya ikataja vitu vinavyopelekea watu kushindwa. La mwanzo atanazwa, mabishano na kuminyana. La pili Allah aya imetaja aya inayofuata al-kibr, kiburi, miongoni mwa sababu zinazofanya mtu kushindwa. Wa riaa an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Kwa hiyo ukitaka ushindwe kwenye mambo yako ni mtu kugombana katika mambo yenu, na la pili ni kutokumkusudia Allah katika lile jambo unalolifanya, na la tatu ni kuwa na kiburi katika kile unachokifanya na kuonesha watu na kuwazuia watu. Wallahu bima ya'maluna muhit. Aya nambari 48 ndio ambayo kwamba tuingia nayo leo na tulianza jana kwa hakika. Wa iz zayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani aliwapambia makafiri matendo yao. Na makafiri sababu mpaka wakapambiwa na shetani matendo yao ni kwamba wao Quraish walikuwa na ugomvi na moja ya kabila la Kiarabu. Sasa wakawa wanaogopa, wasema tukitoka sisi kwenda vitani, ili kabila lisije likageuka huko nyuma likaja kutuulia watoto wetu na familia zetu. Ikawa wanapata tabu. Shetani akajitamathal, akajifananisha na sura ya Suraka bin Malik, akawapambia mambo, akawaambia la ghaliba lakum alyawma minan nas, hakuna mtu leo katika watu atakayewashindeni nyie. Kwa sababu gani? Akawaambia sa wa inni jaru lakum, mimi nitakuwa karibu na nyie, nitawasaidieni vita vyote, msiwe na wasiwasi. Falamma taraatil fi'atani, makundi mawili yalipokutana sasa, Waislamu na makafiri, nakasa ala aqibaihi, shetani akarudi nyuma kwa miguu yake. Waqal, na akawa anasema, anarudi huku anasema, watu ndio washapanga safi zao, vita vitakavyopigana sasa. Akasema, bwana, Inni bari'un minkum, mimi niko mbali na hivi vitendo vyenu mnavyotaka kuvifanya nyinyi. Inni ara ma la taraun, mimi naona mambo ambayo kwamba nyie hamuyaoni. Kwa sababu yeye alimuona Jibril alayhi salam na Israfil na Mikail wote wameshuka, na kila mmoja ameshuka na kundi lake, kawaona. Alipoona vile ndo akawaambia, akawa anawaambia kina Abu Jahl, mimi naona ambao kwamba nyie hamuyaoni. Inni ara ma la taraun inni akhafu Allah, mimi bwana namuogopa Mwenyezi Mungu. Sio kama hofu ya ibada, ni ile hofu ya ubina, ya kitabia, ile hofu ya kitabia kwamba mtu anayo hofu ya kuogopa kitu. Huwezi ukasema kwamba eti yeye alikuwa na hofu ya kiibada. Inni akhafu Allah, kwamba ni ile hofu ya kitabia ya kimaumbile ilimuingia, utauliwa wewe. Kisha akamwambia wallahu shadidu al-iqab, Mwenyezi Mungu adhabu zake ni nzito na wala hazisemekani, haziwezi mtu kuzistahimilia hata siku moja. Jana tukasema kwamba tutataja baadhi ya vitu ambavyo vinavyoonyesha kwamba, mifano michache, kwa sababu tukitaka tutaje mifano mingi tutachelewa. Tutaje mfano japo mmoja wa sheitani kutamathal tena vile vile, alijifananisha na kitu. Tuliwahi kupiga mfano, alijifananisha na yule mzee wa Kinajdi katika Dari Nadwa, akatoa shauri, akakubali lile wazo la Abu Jahli kwamba mtume auliwe. Sasa mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abu Huraira kazi. Abu Huraira mwenyewe anasema wakalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihifdhi zakati Ramadhana, Mtume alinipa kazi ya kulinda zaka za Ramadhani. Wewe Abu Huraira, zilinde hizi zaka. Sasa ilipofika usiku, faatani atin, Abu Huraira anasema akanijia mtu. Yule mtu alipokuja nikaa namwangalia, tafuta tafuta kuchunguza hivi, nikamuona kaiba, nikamshika. Nilipomshika nikamwambia la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi bwana wewe nitakuinua paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waiba mali wewe za zaka hizi. Yule bwana akamwambia, bwana nisamehe, alayya iyal inni muhtaj, mimi ni mtu nahitajia, na familia na hivi na hivi. Abu Huraira akamwangalia yule mtu akamruhusu aondoke, hakumpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma faala asiruka albariha, yule mtu uliomshika jana umemfanya nini, kafanya nini? Abu Huraira akamwambia, bwana yule alichukua mali lakini akasema innahu muhtaji, kwamba yeye anahitajia na ana familia na ana hivi ana hivi. Kwa hiyo nikamwonea huruma, nikamwambia aende tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama innahu kadhabaka wa sayarud, amekudanganya na atarudi tena, atafanya tena hivyo hivyo. Abu Huraira akasema, nikawa na hamu kwamba yale maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na hayana lazima atarudi tu, hayana shaka. Nikawa natamani usiku uingie nimuone yule bwana arudi. Ilipofika usiku yule bwana akarudi tena, akachukua chukua hivi, akachukua kitu. Abu Huraira akamuona, akamshika, akamwambia, bwana, mara hii wewe mimi sikuruhusi, lazima nikupeleke paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana ikawa hadithi yake ndio ile ile, bwana, mimi ni muhtaji, mimi nina shida, mimi hivi. Akamwachia akaenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana naye akamwambia, umefanya nini? Akamwambia hivi hivi hivi. Akamwambia amekudanganya na atarudi. Siku ya tatu tena alirudi tena kwa mara tatu, akafanya mchezo ule ule, kuchukua kitu. Abu Huraira akamshika akamwambia, mara hii wewe huwezi kusalimika, lazima nikuinue mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuelezee hilo jambo lake. Akamwambia, dani, naomba uniruhusie niondoke, mimi saualimuka, nitakufundisha maneno ambayo kwamba utanishukuru sana, maneno mazito sana nitakupa, na maneno haya yatakufaa sana. Akamwambia, haya nielekeze. Akamwambia, idha awaita ila firashik, utapoelekea kwenye tandiko lako, mkeo kwenda kulala, faqra ayat al-kursi, isome aya ya kursi, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka mwisho.
Akamwambia mpaka ukihitimisha, na ukihitimisha hiyo aya, amwambia itakuwa ni hifdhi yako, Allah atakuhifadhi. Wala yaqrabannaka shaitan, na shaitani hatokukurubia wewe mpaka kutakucha, wewe utakuwa uko salama usiku mzima huo. Abu Huraira akaona amepewa kitu cha thamini, yani kitu kizito, akamruhusia, ambia nenda zako. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madha faala asiruka albariha, umefanya nini na yule, ma faala asiruka albariha, yule mtumwa wako jana, yule mtu ulimshika, umefanya naye nini? Akamwelezea, akamwambia nilimshika, lakini akanifundisha kitu, akanambia kwamba hicho kitu kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama innahu sadaqaka wa huwa kadhub, kwa hicho alichokwambia amekwambia maneno ya ukweli, pamoja kwamba yeye mwenyewe hali yake nini, ni muongo kawaida, huwa hazungumzi ukweli, lakini kwa hili amezungumza ukweli, lakini asili yake yeye ni muongo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, taalamu man tukhatib, je, ilikuwa unamjua ambaye ilikuwa unazungumza naye katika zile siku tatu zilizopita? Akamwambia sijui. Akamwambia dhaka shaitani, yule ilikuwa nani? Ni shaitani ndo ambaye kwamba amekuja anajifananisha kwa sura ya mtu kwako wewe, na ukawa unazungumza nao. Kwa hiyo ukienda kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utakutana na mikasa mingi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alitaka kumshika amfunge msikitini, lakini akasema nimekumbuka dua ya ndugu yangu nani, Suleiman, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Mwenyezi Mungu nipe ufalme ambao kwamba hautokuwa kwa mwingine baada yangu mimi. Nabii Suleiman yeye Allah alimwezesha kwamba alikuwa akiyatuma, akiyatumisha, akiyapeleka huku, akiyafanyisha hivi, na hata wakati wa kufa kwake, kifo chake, yalikuwa yanafanya kazi ya kujenga nini, lile hekali ambalo kwamba amewaamrisha. Allah anasimulia katika surati 7, anasema ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawabi wa quduri rasiyat i'malu ala dauda shukra wa qalilun min ibadi yashkur falamma qadayna alayhi almaut, tulipomhukumia kwamba Suleimani afe, Nabii Suleimani alayhi salam, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'ata, hakuna kilichojulisha kwamba yeye amekufa isipokuwa wadudu ambao kwamba walikuwa kila ile fimbo yake ambayo alikuwa ameegemea hivi. Falamma kharra, alipoanguka chini sasa, wao walikuwa wanajenga tu. Wanachuoni wametaja kiwango muda ambao Suleimani amekaa kuwasimamia wale kazi na ameegemea ile fimbo, sijui ni miaka 40 au miaka 30, kipindi kirefu, mpaka wale wadudu wameitafuna ile fimbo. Falamma kharra, alipoanguka chini sasa, tabayyanatil jinnu, majini sasa wakajua, kumbe jamaa kafa huyo. An law kanu ya'lamuna alghaib, ingekuwa wao wanajua ilmu ya ghaib, ma labithu fil adhabi almuhin, wasingeendelea kwenye kazi ya kidhalili namna ile. Lakini kwa kuwa wao hawajui nini, hawajui ghaib. Sasa mtu atasema, mbona lakini leo towaona wanaweza mtu akaja akaelezea jambo ambalo kwamba halijatokea, alafu ukaliona lile jambo linatokea. Wako unakuta mtu kapandisha, azungumza vitu, alafu baada ya muda kile kitu unakuja kiona kweli kwenye uhalisia kimefanya nini, chatokea. Shekhe ile si ghaibu. Naogopa tusitoke sana kwenye mada. Huwa wao wanapeleka masikio yao kwenye Suratul Jini imeelezewa, yastarikuna as-sama, wanaiba ile kusikiliza zile habari huko juu. Sasa wakati mwingine zile habari zishetoka kwenye ulimwengu wa siri, zimekuja kwenye ulimwengu wa kidunia. Fulani bwana atapata matatizo, zazungumzwa zile habari, yani ziko. Sasa wao wakisikia vile ndio wanakuja wanazungumza, wale watu wanajua, wale wanajua nini, wanajua ghaibu. Sasa nani hao wanaozungumza? Ni mambo marefu, tusende huko sana, tutatoka. Mada hiyo ni pana sana, tukifungua itakuwa na maswali mingi, unajua. Idh yaqulu almunafiqun, kumbuka waliposema wanafiq, Walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao kwamba kwenye vifua vyao kuna maradhi. Idh yaqulu almunafiqun walladhina fi qulubihim marad, kumbuka waliposema wanafiq, walladhina, na wale ambao fi qulubihim marad, na wale ambao kwamba kwenye vifua vyao mna maradhi. Je, hawa ni watu wawili kwamba wanafiki walisema na kuna wengine kwenye vifua vyao kwenye maradhi ni kundi jingine? Wanaochuoni wanasema hii ni mimbabi atfi sifa ala sifa, wote ni kikundi hichi kimoja tu, ni sifa zao tu hizi, kwamba wanafiki wale ambao kwamba kwenye nyoyo zao waliokuwa na nini? Maradhi. Walladhina fi qulubihim marad, ni watu gani hao? Baadhi ya wanaochuoni wanasema ni wale Waislamu waliosilimu lakini hawakuweza kuhamia Madina, wakabaki pale pale Maka kwa uoga wao, wakawa wanaitiki nafsi, haya mambo ya Uislamu sijui ni kweli sijui si kweli. Wameingia kwenye Uislamu lakini wana ile nini, shaka shaka, wakaamua wabakie pale pale Maka. Sasa ilivyozuka vita vya Badr, na wao wakajiunga vile vile na ule msafara wa nini, wa kikafiri, huku wanaasilimia kwamba Uislamu wanautaka. Walisema maneno gani wao? Walikuwa wanasema gharra haulai dinuhum, wale Waislamu wameadaiwa na dini yao. Hivi kweli watawapiga watu 1000 wao kwa watu 300? Kwa walichokuwa wakisema, wanasema gharra haulai dinuhum, wale Waislamu wamepata ghururi na wameadaika na nguvu zao na dini yao, hawana nguvu ya kupigana na watu 1000. Hayo ndio maneno walioyasema. Idh yaqulu almunafiqun, kumbuka waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim marad, na wale waliokuwa kwenye vifua vyao mna maradhi. Wamesema maneno gani? Gharra haulai dinuhum, wale Waislamu wanadanganywa na dini yao. Hivi watu 300 watawapiga watu 1000? Shekhe, si mmedanganywa na dini yenu? Ndio walivyokuwa wakiyasema maneno hayo, gharra haulai dinuhum. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote ambaye kwamba atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, kama vile Waislamu wa vita vya Badr walimtegemea Allah, kinachotokea nini? Watambue kwamba Mwenyezi Mungu ni azizun, siku zote Mwenyezi Mungu hushinda kwa sababu yeye ana nguvu, na ni hakimun, mwenye hekima katika mambo yake, katika vitendo vyake, katika kila kitu chake Allah anakuwa ana hekima. Fa inna Allaha azizun hakim. Hapa kuna kitu ambacho kwamba tutakiwa tukizungumzie ni Allah amethibitisha jambo maradhi, kwamba kuna watu ni wanafiki, na hao wanafiki ni kwa sababu wana maradhi kwenye nyoyo zao. Maradhi, wanaochuoni wanasema yako maradhi ya aina mbili. Kuna maradhi ya kiwiliwili na kuna maradhi ya moyo. Ya kiwiliwili ndio vile mtu aumwa, usikia kichwa, sijui kapata hivi kapata vile, na kuna maradhi ya moyo. Maradhi ya kiwiliwili sio sehemu yetu kuyazungumza. Maradhi ya kimoyo ndio hayo sasa yanayoambatana na kusafishwa, kuwa na kiburi, kuwa na hasadi. Unaweza ukawa kwenye nyumba moja na mengi yanayowapitia watu wengi, ukamkuta mume ana hasad, mke ana kiburi. Sasa yatofautiana. Kuna mwingine yanampitia lakini hayafugi yale maradhi, kitakuja kujihisi pale pale wakifukuza. Lakini kuna mwingine shekhe, mpaka anaondoka kwenye hii dunia, maradhi ameyalea ya kiburi na hasadi na chuki, mpaka anakwenda kuzikwa yuko hivyo hivyo, na ni hatari hiyo. Na mtu kuwa na maradhi ya moyo ni jambo ambalo kwamba ni tatizo kubwa sana. Na wanaochuoni wanasema haya maradhi ya moyo yanaweza yakawa kwenye viwiliwili, viungo, na yanaweza yakawa kwenye akili. Sijui tumeelewana pamoja.
Maradhi tumeyagawanya katika sehemu mbili, ya mwili na ya moyo. Ya mwili sehemu yake ni hospitali, ya moyo ndio anapekuliwa sasa na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya ya moyo haya wanaochuoni wanasema nayo yanagawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna mengine yanaambatana na viungo na kuna mengine yanaambatana na akili. Wanasema wanaochuoni, mtu yoyote ambaye kwamba maradhi yake ya moyo yameambatanishwa na viungo, yanakuwa ni kama yale maradhi mtu kuwa anapenda shahawati, mtu apenda zina waliyadhu billah, anapenda wizi, anapenda hivi. Yale ni maradhi yako ndani ya moyo, lakini sababu yake, chanzo chake ni viungo. Tumeelewana vizuri? Sasa ili yale maradhi yale ya moyo ambayo yamesababishwa na shahawati, ili uyaondoe, watakiwa uwe na subra. Na chanzo cha maradhi ya moyo yanasababishwa na viungo ni mtu kutanguliza matamanio yake juu ya akili yake. Watakiwa utumie akili binadamu. Sasa ukiitanguliza matamanio, akili ukaiweka pembeni, basi wewe utapelekwa kwenye maradhi ya moyo yanayopelekwa kwa sababu ya viungo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe binadamu akili, akasema kwenye Qur'an, walaqad karramna bani adam, tumemkirimu binadamu kwa kumpa hii akili. Mnyama hakupewa akili. Sasa wewe watakiwa utumie akili yako ili ushinde matamanio ya nafsi yako. Sasa ukiyafanya matamanio yako yameshindwa na akili, ina maana wewe umetanguliza matamanio juu ya akili, unajishusha kwenye daraja ya mnyama, waliyadhu billah. Dawa yake nini? Ni kufanya nini? Subra. Ukiwa na subra alafu ukatanguliza akili ukaishinda hawa na ukawa na subra, huwezi ukapata na maradhi ya moyo. Leo wengi wanaingia kwenye machafu, wametanguliza akili zao, wametanguliza hawa zao, matamanio yao juu ya akili. Watakiwa akili itangulie, hawa iwe nyuma. Ukiitanguliza tu hawa ukaichelewesha akili, utaingia kwenye mitihani mkubwa. Maradhi mengine ya moyo ambayo yanampata binadamu ni maradhi ya shubuhati. Mtu anapenda yale mambo yenye shubha. Unamkuta mtu anauliza adhabu ya kaburi ipo au haipo, au sijui hichi kipo au hakipo. Anazungumza yale mambo yenye shubha shubha. Sasa huyu ni mtu ambaye kwamba ametanguliza rai yake kuliko kutanguliza Qur'ani. Watakiwa utangulize Qur'ani, rai ndio ifuate. Ukitanguliza rai, Qur'ani ukaiweka pembeni, utaingia kwenye maradhi ya shubha. Hili vipi hili? Watumia akili yako? Hapana. Kwanza Qur'ani ndio iwe mbele, usitangulize mawazo yako. Ukitanguliza mawazo tu, Qur'ani ukaiweka mbele, ukaiweka nyuma, utaingia kwenye maradhi ya shubha. Akili shekhe haina nafasi mbele ya Qur'ani, rai haina nafasi mbele ya Qur'ani. Kweli hatuidogoshi akili ya mtu, lakini utapoambiwa kwamba Allah amesema hivi, amesema hivi, tekeleza. Umeambiwa kwamba jambo hili ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume amehukumu hivi. Lakini hivi watumia rai yako, Qur'ani weka pembeni, utajiharibia. Na haya mambo mawili, shahwa zauliwa na kusubiri, na hii shubha inauliwa na yakini. Maradhi ya moyo yanayosababishwa na shahwa yanauliwa na kusubiri, na maradhi ya moyo yanayosababishwa na shubha yanauliwa na yakini. Uwe na yakini na dini kwamba hii ni dini ya haki. Ukiwa na hizi sifa mbili shekhe, sifa ya kusubiri, utakuwa umeshinda shahwa zako. Ukawa na sifa ya yakini, utakuwa umeshinda shubha zako. Sawa. Sasa ukiwa na hizi sifa mbili, unapanda cheo mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe unafika daraja ya imamu. Naomba tuelewane vizuri. Tuna mambo nayarejea tena. Tuna maradhi ya moyo. Mtu akiwa na maradhi ya moyo, yale maradhi yake ima yatampeleka kwenye shahawati. Shahawati nini? Atafanya mambo ya viungo, atafanya uchafu kadha, uchafu wa kadha. Alafu kuna maradhi ya moyo yanayosababishwa na shubuha.
Huyu aliyofanya shahawati, yeye ametanguliza matamanio ya nafsi yake kuliko akili. Sijui tumeelewana? Ukitanguliza matamanio ya nafsi kuliko akili, utaingia kwenye maradhi ya shahawa. Kwani unachotakiwa utangulize ni akili au matamanio ya nafsi? Akili yako. Ukitanguliza tu nini matamanio, utaingia kwenye shahawati. Sawa? Kwenye shubha, ukitanguliza rai yako ukaiweka Qur'ani pembeni, utaingia kwenye maradhi ya shubha. Kinachotakiwa kitangulie, itangulie Qur'ani ndio ije rai. Sasa ukichukua rai ukaiweka mbele, alafu ndio ukafuatisha Qur'ani, utaingia kwenye shubha, utaanza kudadisi vitu, hichi chafaa hakifai. Sasa ili ujilinde na hivi vitu, usiingie kwenye shahawa wala usiingie kwenye shubha, uwe na vitu hivi viwili, uwe na subira, uwe na yakini. Ukiwa na subira na ukawa na yakini, unaingia kwenye cheo cha imamu, unakuwa imamu. Sio imamu anayetuswalisha. Imamu ni cheo cha mtu ambaye kwamba ana subra na ana yakini. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru, tumewafanya wao ni maimamu wanaongoka kwa zile hidaya zetu, wanafuata zile njia zetu tulizowekea. Kwa nini tumewafanya maimamu na wanafuata uongofu wa Mwenyezi Mungu? Lamma sabaru, walipofanya nini? Walipokuwa na nini? Na subira. Wakanu biayatina yuqinun, na wakawa na yakini na aya zetu. Kwa hiyo kumbe, ili ufike hii daraja ya imamu, ni cheo hicho shekhe mbele ya Allah, uwe na vitu viwili, uwe na subra, uwe na yakini. Subra ya kulinda na nini? Subra yanilinda na shahawa. Yakini yanilinda na nini? Yakini yanilinda na shubuhati. Hiyo mada sijui imeeleweka, nimeirejea sana ili ipate kukaa kwenye kichwa. Ili uzivunje shahawa lazima uwe na subra. Ibada shekhe zataka subra. Ili uzivunje shaka za dini, ukiambiwa hili jambo la dini, kuwa na yakini kwamba hili ni la dini, wewe utakuwa kwenye usalama. Allah anasema idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun. Walichokisema ni kitu gani? Walikuwa wanasema kwamba hawa waumini wanadaika na dini yao. Allah anasema si kweli, hata kama nyinyi mwawaona wale ni wachache, kwa sababu waman yatawakkal ala Allah, anemtegemea Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha azizun hakim. Sasa kisheria tukitaka kutafsiri Qur'ani tuchukue muda, yani tulikuwa tusimame kwenye tawakkul, tusimame kwenye hivi, lakini kwa vile haya ni mambo kila siku tuwazungumza tuwapita. Lakini Sheikh, ukitaka kuzungumza hii tawakkul waliokuwa nao Waislamu kwenye vita vya Badr ni tawakkul nzito, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mifano mingi kwenye hadithi kututaka sisi Waislamu tuwe na tawakkuli ya kweli kweli. Akatupigia mfano wa nani? Wa ndege. Ndege anatoka asubuhi shekhe, hana gereji anofanya kazi, hana kiwanda, hana duka, hana soko anauza shekhe, lakini anatoka kwa kuwa anayakini kwamba riziki yangu ipo, anatoka khimasan, anarudi jioni akiwa nini? Bitana, kashiba kabisa. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Shekhe, hivi wewe kweli Allah ambaye ameumba vitu vyote hivi vilivyokuwepo katika huu ulimwengu ashindwa kukusogezea wewe kipande cha mkate ukala, mpaka wewe binadamu ukaminyana, uko tayari kuzungumza uongo, kudanganya, uingize kitu kwenye tumbo lako ambacho ni cha haramu? Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alizungumza akasema, sisi anachotuogopea, hatuogopei kwamba sisi tutashikwa na ufakiri. Aliyoyataja anayotuogopea nayo ni haya haya punde tu tuliyozungumza, shahawati na shubuhati. Anasema kwenye hadithi, inna mimma akhsha alaikum, katika jambo ninalowaogopea nyie litawakuteni ni shahawa za ghaibu, shahawa zisizokuwa za kisahihi. Mtu anakwenda anafanya machafu na wakati kuna mlango wa nini? Wa halali. Anaenda anatafuta mwanamke afanye naye uchafu wakati kuna ndoa ya halali Allah ameiweka.
Bila ya kujali, bila ya kuogopa. Hajui akaye akafikiria. Wakati mtu afanya mambo kama yale, lau kama roho yake inatoka pale pale, na mtu anafufuliwa katika kile alichokufia nacho. Mtume anasema anachotuogopea sisi ni shahawati lghai. Shahwa ipo, kila binadamu anayo, lakini shahwa yako watakiwa uiingize katika uhalali. Ukiingiza kwenye mambo ya ubatili, sasa utajiingiza kwenye mtihani. La pili, Mtume anasema shahawati lghai, shahwa za ghai za batili, fi butunikum, katika matumbo yenu. Mtu uko tayari kudhulumu, uingize kwenye tumbo chako jambo la haramu. Wa furujikum, na katika tupu zenu. Shahawa ina maana iko katika matumbo na iko katika tupu. Kisha anasema wa mudhillati hawa, na mambo yenye kupoteza. Mtu anafata matamanio yake, Qur'ani anaiweka pembeni, anaanza kufata rai yake, na huo ni mtihani mzito sana. Waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Walau tara, lau kama wewe Muhammadi utawaona hao makafiri wanapochukuliwa roho zao na malaika. Kwenye Qur'anul Karim ukisoma suala la kuchukuliwa roho, wakati mwingine lanasibishwa kwamba malaika ndio wanaochukua roho, wakati mwingine Allah mwenyewe anajinasibisha kwamba hili jambo ni jambo lake yeye. Kwa mfano katika aya hii hapa, malaika ndio wamenasibishiwa ndio wanaochukua nini? Roho. Lakini ukienda kwenye sura nyingine Allah anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Pale unapoelekea kwenye kitanda chako ukalala ukaeka ubavu wako, Allah anakuelezea kwambia kuna wengine yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu pale pale huzichukua roho zao na hazirudi tena pale pale, hazirudi, ndio zimeenda hizo. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, alizozihukumia kufa anazizuia tayari. Wayursilu al-ukhra, nyingine anazirejeshea ila ajali musamma, mpaka wakati anautaka yeye mwenyewe. Lakini inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Unapoenda kwenye godoro lako shekhe, hii aya ikumbuke, huenda wewe ndio wale ambao kwamba watazuiliwa isirejeshwe tena, kwa sababu ile roho yauliza nirudi, arudi, nisirudi, amba basi imekwisha wewe tayari. Katika aya hii Allah amenasibisha utoaji wa roho na kuchukua roho ameupeleka kwa malaika. Walau tara, lau kama utawaona wale makafiri wanavyokufa, wanavyochukuliwa roho zao, almalaika na malaika. Malaika ndio faili hapo, ndio watendaji. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru, ndio maana lau kama utasema almalaikata ushekufuru. Umefanya nini? Umekufuru. Hizi fatha na kasra, usione wale watu wanaokaa darasa hii fatha ni ya nini, kwamba ukaanza kuleta fujo. Kwa sababu ukibadilisha hapo ukisema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikata, itakuwa hao waliokufuru ndio wanaotoa malaika roho, na wakati hao malaika ndio wanaotoa hao waliokufuru nini? Roho. Idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, wakiwatoa roho zao wale malaika, wale watu waliokufuru, wanawafanya nini shekhe? Yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, shekhe, wanawapiga nyuso zao na wanawapiga nyumani kwao. Wanaochuoni wanasema aya hii ni kwa wale makafiri waliokufa kwenye vita vya Badr. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hapana, aya hii ni kwa kila kafiri ya mkuta. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hapana, kila mtu ambaye kwamba hatofuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya inafanya nini? Al-aya amma inamhusu. Malaika wale wakija, mmoja anakaa kwenye shingo ya mtu na wengine wamewazunguka. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha, irejesheni sasa, in kuntum sadiqin. Malaika wapo pale wamejazana. Ikiwa mtu mwema, wanakuja katika hali nzuri, hali yenye kupendezesha, hali ya kwamba wewe wanakuambia sa Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, wanashuka malaika pale pale wanakwambia Sheikh Yusuf, alla takhafu wala tahzanu, usiwe na hofu wala usihuzunike. Usiwe na hofu kwa huko akhera huko, usiwe na hofu yote huko, mambo ni mazuri. Wala tahzanu, wala usihuzunike kwa huku nyuma, kwa utakuwa kuwa umewakimbia watoto wadogo wataangaliwa na nani? Alla takhafu wala tahzanu, wanakwambia pale pale. Wa abshiru, na wanakubashiria biljannati allati kuntum tuadun. Sio hivyo tu, wanaendelea wanakwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi bwana ndio vipenzi vyenu na wasimamizi vyenu maisha ya duniani na maisha ya huko akhira. Huko akhira pia tuwasubiri tukawapokee. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Wanatoa salamu malaika, wanakwambia amani amani kwa yale mlivyofanya subira, milango hii ya peponi ingieni. Na wanafungua ile milango, wanakukaribisheni, wanatuingiza, wanaambia ingieni, tafadhali, zumara na zumara, makundi kwa makundi, watu wanaingia tu. Lakini kwa upande mwingine, na mtu naye anapokuwa sio mtu wa dini, sio mtu wa kufuata sheria, shekhe pale pale anaanza kuona mambo mazito. Allah anaelezea ndo hii, na ukenda kule katika Suratul An'am anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati al-mauti, lau kama utawaona watu madhalimu wanapokuwa katika ile sakarati al-mauti, ndio wanataka kufa, wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum tastakbiruna bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Hiyo ni duniani wanaambiwa hivyo, na wakifika akhira wanaambiwa pale pale, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtatujia mmoja mmoja kama vile ulivyokuja duniani peke yako, akhira unakwenda peke yako, furada. Hakuna sijui utafufuliwa wewe, sijui wewe Shia, wewe ulikuwa ibadhi, wewe ulikuwa hivi. Hufufuliwi na hivyo vitu shekhe. Wewe unafufuliwa na amali yako njema ulioifanya kwa misingi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha. Wewe ndio ulizwa, wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa fatanani, wewe ulikuwa swali msikiti gani, wewe ulikuwa hivi. Jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kisha Allah anasema wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, vile vyote mlivyokuwa huko nyuma mmeviweka nyuma. Wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumun. Vyote vimekatika katika. Mimi nilikuwa mfuasi wa yule, mimi nilikuwa mfuasi wa yule. Hakuna vitu hivyo. Al-amalu salih, matendo mazuri kuyafanya na kuminyana. Walau tara, lau kama utawaona malaika wanapozichukua roho za wale waliokufuru, jawabu ya lau imefutwa, utaona jambo la ajabu. Ndio takdiri yake, utaona jambo la ajabu. Jambo gani? Yadhribuna ujuhahum, wanawapiga nyuso zao, wa adbarahum. Sio hivyo tu, wadhuku adhab alhariq, wanaambia onjeni adhabu hii iliyokuwa ya kuumiza, adhabu yenye kuunguza kabisa. Kwa nini wanaambua hivyo? Dhalika bima qaddamat aidikum, haya ni matokeo ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu yenyewe. Dhalika bima qaddamat aidikum, mikono yenu wenyewe ndio imewapeleka huku mlipofika. Na tambueni kwamba wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu. Laysa bidhallamin lilabid. Muda umekwenda na tumeishia pazuri. Inshallah kesho tutaendelea nayo inshallah, Mwenyezi Mungu akituwezesha kwa uwezo wake na taufiki yake. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.